Chama na jumuiya. CCM oye! Zinatosha zitoshi? Zinatosha zitoshi? Niendelee au nisiendelee? Wananchi, niendelee au nisiendelee? Wananchi, kama una pumzi unapumua katika uwanja huu na unanitakia heri, uwe wa kiume, uwe wa kike, uwe mama, uwe mzee, uwe kijana, nataka nione wanaosema Waitara aendelee, mikono yenu juu. Naomba nione hiyo. Naomba mikono juu, mikono juu, anasema niendelee. Mikono juu, watu wa Mungu. CCM oye! Chama na jumuiya, mkoa na taifa wananiunga mkono sana, wapigeni makofi. Lakini bahati nzuri, wale wote wenye hofu wanaambiwa utakata jina la Waitara, wanaambia imeenda si imefanyaje? Sikiliza, majina ya ubunge, kurudisha majina matatu. Mwenyekiti wa kikao hicho ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wajumbe wa kamati kuu wapo kina Steven Masatu Wasira. Katibu mkuu wa chama Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, na wajumbe wako wa secretariat. Hao ndio watakarudia majina. Kama Mama Samia akisema anamrudisha Waitara, maana yake nitakuja. Mama Samia rais wangu, na mnajua nikiwa Dodoma bungeni nilikuwa mbunge wa kwanza kusimama na kusema kwa mara ya kwanza taifa hili limepata rais mwanamke. Uongo kweli? Na tumekuwa na rais wa kwanza mwanaume, tulimuita heshima baba wa taifa. Sasa na Mama Samia wa mama wa taifa. Rudia, mama wa taifa. Imekuwa ijawa, imekuwa. Na yeye ndio atakalia vikao. Hajaniambia kwamba hanitaki, hajaniambia kwamba atanikata, ameniambia nichape kazi. Mkishapiga kura za maoni, kikao cha uteuzi cha nani apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili itapitishwa na kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Wajumbe wa NEC, Mzee Gachuma atakuwemo, katibu wa mkoa yumo, Chandi yumo, wenye viti mikoa nchi nzima wamo, wabunge wamo. Na mmesema wenyewe kazi ya kibunge. Hawa wajumbe wa NEC wote hawajaniambia hawanitaki. Nyie mmeniambia ndugu zangu, na maneno yenu nimeandika kwa kalamu ya wino uliokolea kwamba sisi tunakutaka, mmoja akikupinga usiogope. Na mmeniambia nisonge, nisonge. Wanaosema nisonge mbele tena mikono juu. Asante sana. Kabla ya kumalizia, misungu mwano, misungu nangi ndalo hamutule hamutule kuya tule, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Leo hapo kungu tinkuigwa, tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunasonga tusongi, tunasonga tusongi. Sasa hivi shughuli inaenda kuanza ya mchakato wa uchaguzi. Wangapi kwenye uwanja huu watakuwa mabalozi wangu wao wenyewe hapa walipo kwenye kata zao na ndugu zao kuniombea kura za maoni ndani ya chama na kura za jumla, niendelee kuwa mbunge wa jimbo hili? Nani yupo tayari kufanya kazi hiyo? Wanaosema niendelee kuwa mbunge wa jimbo hili mikono juu. Asante sana, nawashukuru sana. Sasa niombe ombi la nne na la mwisho. Swali la pili, kanuni niliyopewa na Chama cha Mapinduzi, sikupewa kanuni inayonielekeza kwamba niende nikajengee mtu nyumba. Sikupewa hiyo kanuni. Sijapewa kanuni kwamba mimi nitakuwa na uwezo kununulia watu pikipiki. Sikupewa hiyo kanuni. Sikupewa kanuni kwamba na uwezo kugawa saksidi kwa watu. Sina uwezo huo. Na sijapewa kanuni ambayo inaelekeza mimi nitawajaza mapesa kwenye mifuko. Sina uwezo huo. Kanuni niliyopewa, nimechukua mambo mawili. Ya kwanza, Nimeambiwa kwa kuwa nilipata dhamana ya Chama cha Mapinduzi na nyie mnaendelea kuniunga mkono, nihakikishe ninatekeleza ilani ya uchaguzi kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote. Na kazi hiyo nawauliza nyie ndugu zangu mliopo katika viunga hivi, kazi hiyo nimefanya au sijafanya? Kazi hiyo ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili, mimi na waheshimiwa madiwani, nimefanya au sijafanya? Wanaosema nimefanya, hebu mikono juu. Asante sana. Swali la tatu. Swali la tatu. Bahati nzuri nilisema nitazungumza maneno hayo hapa nyumbani. Ni maneno ya ukweli. Na mimi jambo ambalo siliungi mkono si vumbi vumbi. Mimi nina msimamo wangu kama kijana, kama mzee, kama kiongozi, kama Mkurya, kwamba nataka watu wetu wote wenye fursa za kimaendeleo warudi, tujenge kwetu na wao wajenge kwao. Zimetoka kauli nyingi hapa. Ningekuwa muoga ningepata ugonjwa wa moyo.